Kuwasili hii leo majira ya saa 12 na dakika 40 jioni, na baada ya hapo akifika wataanza maandalizi kuelekea katika mchezo wetu huo.
Ndio.
Na sisi kwa upande wetu taifa kubwa Simba Sports tumeingia kambini jana juzi Jumatano kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huo, na kila kitu niseme kinakwenda vizuri. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, na jana tumepata morali na motisha ya kupokea kibunda cha mama kwenye goli la mama ambalo iliwasilishwa na katibu mkuu wa Wizara ya Michezo Mheshimiwa Gerson Msigwa.
Naam.
Tumekula pale milioni 15, vijana wameshagawana, wanakula nchi hivi sasa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi kwetu mambo ni welele welele, mambo yanakwenda vizuri. Tunasubiri Jumapili twende tukamfanye mtu vibaya.
Kabisa, kwenda kumfanya mtu vibaya. Sasa natoa fursa ya maswali kila mmoja, alafu nami pia nitakuja kuuliza. Rich Kiza, tuanze hapo.
Okay, kabla ya kuelekea kwenye mchezo kuna video moja niliona Pantev yuko na Mwalimu Fadlu hivi majuzi. Sijajua pale walikuwa wanazungumza nini Ahmed, kama unaweza ukatupa kidogo feedback ya kile ambacho kilitokea, kwa sababu Pantev ni kocha mpya lakini Fadlu alikuwa kocha zamani wa Simba na wakaonana pamoja pale. Labda kuna nini kilikuwa kinazungumzwa pale?
Tulikuwa tumeenda kwenye mkutano na waandishi wa habari siku moja kabla ya mechi yetu ya kule Gaborone.
Okay.
Na mkutano ulifanyika kwenye hoteli ambayo Gaborone United walikuwa wanakaa. Kwa hiyo tulipofika pale Mwalimu Fadlu alikutana na Mwalimu Pantev wakasalimiana. Sina hakika kitu gani walizungumza.
Okay.
Okay, sawa. Ahmed Ally, umehudumu kwa Simba sasa, hii ni miaka mingapi? Naomba nisaidie.
Wanne huo.
Mwaka wa 4. Katika kipindi chako wamekuja makocha tofauti tofauti, kina Pablo Franco, Didier Gomes bila shaka, hukumkuta Robertinho, Benchikha.
Yeah. Sikumkuta. Yes, Robertinho Benchikha.
Naam. Sasa swali langu liko vipi? Swali langu nataka uniambie makocha hawa waliopita katika kipindi chako na huyu Pantev. Unajua kocha anapokuja siku ya kwanza tu mnapokutana kwenye mazoezi, kuna vitu ambavyo unavitarajia kwa huyu kocha. Kwako Pantev amekuwa na utofauti gani na makocha waliopita kwenye uwanja wa mazoezi na nje ya uwanja?
Mwalimu Pantev ni football coach per se.
Oh.
Ni kocha wa mpira kwa 100%.
Naam.
Yeye kwa mfano moja ya vitu ambavyo amevibadilisha, kwa mfano yeye hataki vikao. Mara nyingi kwa mfano kama alivyokuwa Mwalimu Fadlu, kabla kwenda mazoezini lazima mkae vikao, azungumze, kama kuna project hapo anaonesha kitu gani kinatakiwa kifanyike.
Ndio.
Mkitoka hapo mnakwenda mazoezini. Yeye cha kwanza anasema mimi kila kitu nitazungumza uwanjani. Kwa hiyo watu wanatoka kambini moja kwa moja uwanjani.
Naam.
Ikifika uwanjani mnafanya mazoezi, mmemaliza mnarudi hotelini. Vikao anafanya ile kuelekea kwenye mechi kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji. Kwa hiyo sio ile daily routine kukaa vikao na wachezaji kuzungumza. Kwa hiyo huo ni utofauti wake wa kwanza.
Yeah.
Yeye kazi 90% anaifanya, 95 anaifanyia uwanjani.
Kwenye pitch.
Mazungumzo yake yote anayafanyia katika uwanja wa mazoezi.
Na mimi labda nikiulizia hapo hapo kuhusu kocha kwenye mechi ile dhidi ya hawa Nsingizini,
Naam. Gaborone. Ah, okay.
nilimsikia Pantev alizungumza na nadhani mwandishi wa kituo cha Eswatini, akamwambia kwamba yes, matokeo ni mazuri, lakini yeye hajafurahia kwa sababu
Yeah. Alizungumza na Simba TV.
No, alifanya mara mbili ile, alizungumza mara mbili, alizungumza na mtangazaji wa Eswatini na baadaye akaja kuzungumza kwako na akarudia maneno yale yale.
Ah, okay.
Naam.
Sasa ambacho mimi nataka kufahamu ni kwamba je, kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu unahudhuria mazoezi na yale mazingira mengine ya timu, attitude yake ni hiyo hiyo ama alikuwa anazungumza tu vile mbele ya kamera alafu behind the scenes kitu kinakuwa ni tofauti?
Naam.
Bado hajapata anachokitaka.
Mazoezini anaweza akafurahi kwa sababu alichowaelekeza watu wanafata hapo hapo.
Naam.
Kwenye mechi ikawa ni tofauti. Attitude yake ni hiyo na kuonesha ya kwamba hajaridhika hata mazoezini, hata muda wa kufanya mazoezi vile vile kwanza ameubadilisha kutoka jioni kuja asubuhi. Na kwa nini asubuhi? Asubuhi ana uwezo wa kufanya muda mrefu zaidi. Yaani akianza saa 3 akiwa amepanga kumaliza saa 5, ikifika saa 5 yani hajakipata anachokitaka, tuna extend mpaka saa 6.
Hajatosheka. Naam.
Kwa jioni ni changamoto. Tukianza saa 10, ikifika saa 12 umeridhika, haujaridhika, lazima umalize kwa sababu giza linakuwa limeshaingia.
Limeshaingia.
Kwa hiyo kwenye kujibu swali lako kamanda ni kwamba hata mazoezini hajaridhika, na ndio maana muda wa mazoezi ameuongeza
Kwa hiyo kwa Fadlu training time ilikuwa ni jioni na huyu yeye amebadilisha imekuwa asubuhi.
jioni,
Kwa hata wale wachezaji ambao labda walikuwa wamezoea ile kuchelewa kuamka imebidi wabadilike.
asubuhi. Lazima abadilike, lazima abadilike.
Bana, semaji, mambo vipi kwa?
Safi safi ndugu yangu.
Miongoni mwa wasemaji wavumilivu ni Ahmed Ally. Miaka 4 bila ubingwa sio mchezo, na energy ile ile kila mwaka.
Kabisa. Naam.
Sasa mimi nataka analysis yako. Sitaki analysis ya kocha, sitaki analysis ya kiongozi, kwa sababu wewe umekuwepo kwenye mpira kwa muda mrefu.
Naam.
Misimu 4 Simba hamjatoa ubingwa, na kila mwaka mnasajili, mnaleta makocha wapya. Of course tunawapa hype, tunawasifia, lakini mwisho wa siku Simba haichukui ubingwa.
Naam.
Sasa kama Ahmed Ally, analysis yako, kwa nini Simba hawajachukua ubingwa miaka 4? Ni nini kinakwamisha? Mpinzani wenu ni bora sana au kuna sehemu hamko sawa?
Bora. Naam.
Mpira ni mchezo wa ushindani. Kuna wakati unakuwa vizuri, kuna wakati unakuwa hauko sawa sawa.
Yeah.
Simba baada ya kufanikiwa kuchukua ubingwa mara 4 mtawalia, timu ikawa imeshafika kikomo. Kwa maana ya wachezaji tayari wakawa wameshafika mwisho. Bahati mbaya ni kwamba haikufanyika succession plan nzuri ya kuwatoa wale na kuwaleta watu wengine. Tulipoangukia mwaka wa 5, hakuna ambaye alikuwa anaona hawa wamechoka kwa sababu msimu uliopita wametupa ubingwa. Unafikiria kumwacha mchezaji ambaye msimu uliopita amekupa ubingwa, na mind you, mkimaliza msimu na ubingwa ni ngumu sana kuyaona mapungufu yenu. Kwa hiyo mnachagua kwenda na wachezaji wale wale ambao umemaliza nao msimu. Kumbe tayari wale watu wanakuwa wameshafika mwisho. Kwa hiyo tukaenda msimu wa 5, wale wachezaji wakiwa sasa wameanza kuanguka. Msimu wa 6 ambao unakuwa ni msimu wa pili bila ubingwa, tukaanza sasa kufanya replacement ya mchezaji mmoja mmoja.
Yeah.
Wanaokuja sasa wanashindwa kuonesha yale makali na kuinyanyua Simba. Tunakwenda msimu wa 3, naendelea tena kufanya rishafu ya kuondoa mchezaji mmoja mmoja na kuleta wengine. Unaowaleta kutokana na ugeni wao na upya wao, na wenyewe wanakuja wanashindwa kuibeba timu.
Kuclick. Naam.
Unakwenda msimu wa 4 unasema ngoja nichukue vijana wadogo ili nije kuja kuianzisha upya hii timu, twende tukashindane huko kwa miaka inayokuja. Na wenyewe wanakuja wana inexperience, wanakutana na ushindani mkubwa, pressure kubwa, sijui umeelewa eh? Wewe unawahesabia ni msimu wa kwanza, wengine wanahesabia ni msimu wa 4 bila mafanikio. Kwa hiyo ikajikuta misimu minne imemalizika namna hiyo bila kupata mataji hasa ya ndani.